Who is Suluhu Hassan? Wewe ni nani? Wewe unaweza kojoa kwa balcony? Mimi nauliza Suluhu Hassan. Suluhu Hassan, unaweza kojoa kwa balcony?
Natoa msamaha huo kwa sababu hata maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kutokana na mapito yetu.
Your evening, but something crucial has happened in Tanzania, and I want you to understand that Samia Suluhu has issued what you will call an executive order, and this is breaking news. Mama Samia Suluhu has instructed all the security organs in Tanzania to withdraw any case or to release any youth unconditionally who had been charged on any case that was amounting to causing or promoting an election violence. That is number one. Number two, Samia Suluhu has also instructed the executive to come up with a framework to accommodate what you will call the Ministry of Youth Affairs. That is number two. Number three, Samia Suluhu herself is facing a lot of criticism because people are wondering, are the ones or the youths who are going to be prosecuted on treason also going to be released? Why? Because treason is the highest form, or rather one of the highest form of a capital offense. And Tanzanians are wondering, are the ones who are being charged for treason also going to be released? And they are saying, number one, Niffer Jovin must be released. Must, because she is innocent by every.
Right guys, so one of the biggest trending yenye pia imetrendi hii wiki ni story ya President of Tanzania, the current president, Madam Samia Suluhu. So alikuwa amebaki ameenda pale kwa parliament, alafu akaongea, na one of the things zenye aliongelelea apart from hizo vitu zote za kwa zenye aliongea, mimi unajua by this watch your speech, but kuna zile part zenye nimepatana nayo pale kwa TikTok and all that, na ni akiomba msamaha, not kuomba msamaha, akipeana condolences, alafu pia kusema amesamea wale watu wenye walikuwa wameenda kuandamana. Na hii ni story yenye iko very controversial kwa sababu who is supposed to ask forgiveness at this moment? No. Like nani anafaa kuomba msamaha? Ni yeye ama ni watu wanafaa kumwomba msamaha? Amebaki amesamea wale wasee wenye walikuwa arrested, but we are not sure if, kwa sababu kuna wenye tunajua wako arrested kina Niffer, they have not yet been released, so we don't know what she's speaking about akisema ndiye amesamea wale watu wenye walikuwa arrested. Of course mnajua Niffer alikuwa arrested because ameaccused of treason, na hiyo ni kwa sababu mainly ni kwa sababu ile mziki. Kuna story mingi behind it, but the main reason ni kwa sababu ya ile challenge yenye alifanya. And of course Kenya kama kawaida lazima wareactie kwa hii story, so let us listen to some of Kenyans reaction, kwa sababu wanachukua hii kitu kama jokes. Let us listen to Kenyans reaction concerning the same.
You know, I have just listened to Samia Suluhu Hassan akiongea akisema ya kwamba ati he has forgiven wale ambao wamefikwa, wale ambao wamekamatwa kwa sababu ya maandamano. Yaani amewasamehe kwa sababu they did their democratic rights as citizen of Tanzania kuandamana kwa nchi yao. Amewasamehe. Pia mimi ningetaka kukuambia Samia Suluhu Hassan, wale wote ambao wamekamatwa, wale ambao wote wamekufa wafufue. Pia wale wote ambao wako na majeruhi, ponya wao, saidia wao, kwa sababu umesema umewasamehe. Wewe uko innocent, you are very innocent. You cannot even feel guilty for what you did. Umewasamehe. That is an abuse for the people of Tanzania. Hey! Bure kabisa.
So guys, Mama Samia Suluhu has apologized to the Tanzanian people.
Hapana, nimetoka kwa Shei. Na vile amepeana hiyo news, acha turudie sasa. So guys, Mama Samia Suluhu has apologized to the Aya, turudie mara ya mwisho. So guys, Mama Samia Suluhu has apologized to the Tanzanians. Na amesema that she's really sorry for whatever happened in Tanzania. She has also passed her condolences to the families who have lost their loved ones and has said that she'll form an inquiry to inquire on how the deaths happened. I apologize. I apologize, guys. So never forget. Never forget. Tuseme kama Millie Odhiambo, whoever killed one of us, we may forgive you, but we will never forget. Yes. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. Condolences. Kai, Sheila, hiyo gari yako utakuja bebwa. We ni jokes, we.
Manze, ukiona the way so many people died kwa hiyo story ya maandamano manze, you will be so saddened manze, and that's why we have been reacting to this story. Kuna Watanzania wenye wanatupiga manze kwa comment section, wanatuambia, "Oh, sijui tushughulike na mambo yetu." Of course sisi hatuwezi shughulika na mambo yetu, but sasa kazi yetu itakuwa gani kama we cannot speak about these things that are happening? Unaona, hii ni platform yenye tumepewa ni tuongelee vitu zenye zime happen. So kama kitu ni mbaya ni mbaya bana, hata kama unapenda msee, kama amefanya kitu mbaya, amefanya kitu mbaya. Those people didn't deserve to die. So imagine if it's your brother, imagine if it's your sister, imagine if it's your mother, kwa sababu kuna wamama manzee wenye wamepigwa risasi, something that has never even happened in Kenya. Tumekuwa na demos, actually Kenya tumekuwa na demonstrations mob sana, but things like that have never happened. So ukiniambia ati oh, sijui nishughulika na mambo yangu, ama ati oh, sijui niachane na president wenyu, msee, like we must speak out manze. This is the only way we can speak out, labda tutasikizwa. So we kana comments yako, I'm speaking for those many. We unaongea we kama as you utaki niongelee as you kwa sababu wewe unapenda president. There are some people wenye wameumia, wameumizwa, I must speak for them. So of course kuna huyu Mange Kimambi amekuwa akiongea juu hii story sana. Let us listen to what she said about what is a reaction.
Ni wa kupewa msamaha na muuaji aliyowaua, aliyowapiga, aliyowafunga, aliyeteka watu, yeye ndo anakuja kuwapeni nyinyi msamaha. Hayo ni matusi ya kiasi gani? Ni matusi. Baadaye yeye kuja kuomba msamaha, yeye ndo anawasamehe. Hiyo hakuna kitu kimeniuma kama hiko, ndugu yangu. Ambaye anatakiwa kusamehewa, yeye ndo anatoa, yeye ndo anajifanya anasamehe na wanamsifia mama wa msamaha. Gen Z, komboeni nchi yenu, msifanywe wajinga.
Yeah, manze, let us kumbuka manze, brother yako na sister yako, usijipende we mwenyewe kwa sababu because you feel like we are talking too much about your president because you went to and elect him. Kuna wale wenye wengi wenye wako elect, so we must speak on their behalf, na tutaogopa kuongea. By the way, we'll continue speaking. Yeah. So you guys tell me what you think about. Kama hujaona hiyo speech ya Mama Samia, you can go and check it out. Iko YouTube, iko also TikTok. You can go and check it out. Alafu niambie what do you think. Should he apologize ama ni watu wanafaa kumapologizia? Nani anafaa kusamehewa hapa? You think about it and then niambie hapo comment section. Alafu guys, bado msisahau tarehe 9 Tanzania, tarehe 9 next month, Tanzanians are planning for demonstration. What do you think about it? Me personally, I don't think if it's a good idea because I know they will still die. Mi najua this is the system inakuga tu hivyo because nothing has happened to her right now, and I don't think if after tarehe 9 if people die something will happen to her. So it is not worth it. Wacha tungoje after 5 years, then atatoka tu at the end of the day. Yeah, si ndio? You tell me what you think about it down there on the comment section. Alafu don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. Alafu manze, that is my till number. You can always support me. 3652967. See you on the next video. Goodbye.